Lakini yeye anaendelea kutulea, kutuonya, kutufundisha, kutuvumilia katika mengi, huku akiendelea kusema bila kukata tamaa, hatimaye tuweze kufikia ile picha. Na ndio maana taweza kukumbuka ule wimbo alioimba kwamba aliimba wimbo kwamba nitasema ndio. Kwa hiyo katika mapito yote ya kufiwa na mtoto, mapito yote ya baba kuwa gerezani, mama yetu amethibitika kwa kusema ndio katika maeneo yote, na akiendelea kutenda ile kazi ya Mungu, akilitimiza lile kusudi la Mungu ambalo liko ndani ya mume wake baba yetu, ili lipate kutimia. Na kwa sababu hiyo ninaomba tusikilize sasa huu wimbo, jinsi ambavyo aliweza kusema ndio katika tabu zote alizopitia za kukosa mtoto, mume yuko gerezani na hali kadhalika, lakini ameendelea kutulea hata sasa. Amen.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nitasema ndiyo. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nitasema ndiyo. Nitasema ndiyo. Nitasema ndiyo. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nitasema ndiyo. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nitasema ndiyo. Hata ukiniambia pita katikati ya moto, nitasema ndiyo tu. Hata ukiniambia pita popote, sitabisha kauli yako mzee. Nitasema ndiyo, ndiyo Bwana, nitapita popote utakapotaka. Nakubali Baba, nasema ndiyo, nitapita popote unapotaka. Ay, ay, ay. Najua ni maumivu makali sana, kichwa kinawaka moto, mwili unatetemeka, lakini sina jinsi. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nitasema ndiyo. Ninakubali Baba, nakubali sana, nitasema ndiyo. Watu wengi wanajiuliza, wanasema umewezaje hivi, inakuwaje? Unaweza hata kuvaa viatu, unapitaje pitaje, mbona pagumu? Lakini mimi nitasema ndio, ndio, ndio Baba, nitasema na sitakataa kupita unapotaka nipite, mambo yote kwako nitasema na. Wengi wanajiuliza, wanasema umeingia hasara ya mtoto, utaingia hasara ya nafsi yako na pia hasara ya nafsi ya mmeo. Mimi nasema ndio, alimadamu umeniambia nipite, nitasema oh, ndio, ndio Bwana.
Nakubali hata kwa maumivu. Nakubali Yesu, nakubali hata kwa maumivu makali. Nakubali hata kwa maumivu makali. Nasema ni njia yangu hiyo, umetaka nipite hapo. Nakubali, nakubali Baba, nakubali Baba, nitie nguvu tu, nipite hapo Yesu. Nasema ndiyo Baba, sikatai Baba, japo moyo wangu wote umeloa damu Baba, mwili wangu unatetemeka, nitasema ndio. Naona giza kubwa, lakini kwa neno lako nitasema ndio tu Baba, nitasema ndio.
Chache yahusuyo mwanamke mwema, yanayohusu mwanamke mwema. Kisoma neno la Mungu kwenye Mithali 19 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, mali na urithi mtu hupata kutoka kwa babaye, lakini mke mwema, mke mwenye busara mtu hupewa na Mungu. Mke mwenye busara mtu hupewa na Mungu. Na pia tukisoma kwenye Mithali 31 mstari wa 30, neno la Mungu pia linazungumza kwamba upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, lakini mwanamke amchaye Mungu ndiye atakayesifiwa. Ninapenda kuzungumza kuhusu mama yetu Salome Mwampeta, ambaye tangu nimemfahamu amejitanabaisha tofauti na mama wachungaji wengine wote ambao nimeweza kuwaona huko tulikotoka katika makanisa mbalimbali tuliopitia. Yaani mama mchungaji alikuwa anaonekana ni mtu ambaye yani anaangalia sana uzuri alionao na kuweza kuwa karibu karibu sana na mume wake, lakini sio katika ile huduma as such, lakini katika namna ya maonyesho fulani hivi kwamba mtajuaje kwamba na mimi huyu ndio mume wangu. Lakini hicho kitu sijakiona kwa mama Salome Mwampeta, sijakiona. Anayeweza kukusanya watu wa kila aina, watoto wa kike na wa kiume, akawafanya kuwa kitu kimoja sawasawa na kusudi alilonalo mume wake. Lakini utakuta kwamba kwenye makanisa mengine tuliyopita, mama mchungaji atalenga sana kumwangalia mtu ambaye anamnufaisha. Hata baba mchungaji atalenga sana kumwangalia mtu ambaye anampa vitu. Lakini kwa hawa watu ni tofauti. Hawa wamekuwa wachungaji wema ambao hutoa uhai kwa ajili ya kondoo, na utaweza kuona jinsi ambavyo walikutana katika lile kusudi lililo jema. Na kama wasingekutana katika kusudi lililo jema, isingekuwa rahisi mama kukubali baba akaingia gerezani, kwa sababu alikuwa na kusudi la kuishi naye tu kama mume na mke. Lakini kwa sababu walikutana kwenye kusudi, utaweza kuona mapito yote wanayopita wako pamoja, wako pamoja, kwamba mwingine awe gerezani, mwingine awe nyumbani, katika hali zote. Nakumbuka siku moja alipokuwa akifundisha mama, nilimsikia akisema sentensi moja ya kwamba mimi ni mke mwaminifu ambaye ninamzalia mume wangu watoto wanaofanana naye. Mimi ni mke mwaminifu ambaye namzalia mume wangu watoto wanayefanana naye. Utaweza kuona hiyo kazi ambayo baba ameifanya, na mama anazidi kuwalea watoto ambao tumezaliwa nao.
Na hao wazazi kuweza kuichukua ile sura na ile picha ya baba yetu. Na kazi kubwa sana anaifanya mama kuhakikisha kwamba hiyo picha inatimia ya kufanana na baba yetu. Lakini mtu mwingine asingeweza kujali, yeye akiwa na mume wake basi hana shida nyingine iwayo yoyote. Lakini kwa mama yetu ni tofauti, na ndio maana unaona kwamba katika mapito yote anayopita, kwa sababu anaifahamu ile picha ya mume wake ilivyo, amebaki akiendelea kutulea sisi watoto wao waliozaliwa na wao, ili tufikie ile picha ya baba, tufikie ile picha ya baba yetu, tufanane na baba yetu moja kwa moja, yani bila tashwishwi, sio tuwe machotara sawa sawa kwamba baba yetu ni Mwafrika unaenda kukuta mtoto ni chotara. Hapana, mama yetu sivyo anavyotulea, na kwa sababu hiyo anatulea kuichukua ile picha ya baba yetu, na tunakuwa na sura ya baba yetu kama baba yetu alivyo. Nimesema hayo machache kuhusu mama yangu, na natamani kuzungumza chochote juu yake na kumpongeza kwa kazi kubwa anayotufanyia ya kutulea ili tufikie ile picha halisi ya baba Mbarikiwa Mwakipesile. Tunaweza kuona baba yuko gerezani,